Unatakiwa uwashawishi wanunue bidhaa yako au huduma yako, na mikono yako inaanza kutetemeka, unaanza kusahau vitu vya muhimu kuhusu bidhaa yako au huduma yako, au wewe unaanza kusahau ujumbe wako. The art of public speaking, sanaa ya uneni. Unawezaje kushawishi watu kwa maneno yako waweze kuelewa ujumbe wako, uwaelimishe, uwashawishi, alafu kama unauza waweze kununua kile ambacho unataka kukiuza. Leo nitakupa siri tatu ambazo unatakiwa uzifate ili uweze kubobea, na sio kubobea tu, uweze kushawishi kupitia maneno pale unaposimama mbele za watu zaidi ya wawili. Eneo la kwanza ambao unatakiwa ulifanyie kazi ni eneo la verbal communication. Maneno unayotamka, unayatamkaje yale maneno? Unayatamka vizuri yasikike vizuri. Lafudhi unayotumia, msisitizo, kama unavyosikia navyosisitiza, msisitizo ambao unautumia wakati unatamka yale maneno. Kuna maneno mengine lazima ubadilishe lafudhi ili ieleweke vizuri. Kama unaimitate mtu, labda unaimitate mtu ambaye ulikuwa ulikutana na Mzanzibari, kwa hiyo lazima uweke hiyo lafudhi ya Kizanzibari ili wakuelewe kwamba ulikutana na Mzanzibari. Lakini kama unataka kusisitiza kitu, lazima punch kwenye sauti yako. Lakini kama unataka kupunguza sauti yako, hivyo vitu ni muhimu sana. Verbal communication, maneno unayotamka lazima uyatamke vizuri na yasikike vizuri. Hilo ndo eneo la kwa using'ateng'ate maneno. Na kama unaongea Kiingereza basi usijifanye kwamba wewe umekaa sana nje ya nchi kwamba unaongea mpaka Kiingereza alafu hatusikii yale maneno. Kwa hiyo watu watakuwa wanajiuliza anasemaje, mbona hatuelewi maneno anayozungumza. Verbal communication, hilo ndio eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, written communication. Kwa hiyo kile ambacho unakiandika, unaweza ukawa umetengeneza PowerPoint yako, lakini umeandika nini pale? Unaweza ukawa umewapa document ya kusoma, umeandika kwa ushawishi wa aina gani? Na ndio maana somo la copywriting ni muhimu sana kujifunza kuandika kwa ushawishi, kwa sababu kile ambacho umekiandika mara nyingi utakuja kukizungumza. Kwa hiyo kama umeandika vizuri, itakuwa rahisi sana wewe kuzungumza vizuri, kwa sababu maneno umeyapangilia vizuri kwa mtiririko. Unaanza na pointi ya kwanza, pointi ya pili na ya tatu. Utakaposimama mbele za watu.